Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina ninaitwa Willium Gatambi, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma. Kweli tunakiri kwamba kumekuwa na changamoto za mabasi hasa wakati wa jioni na asubuhi kwa pande mbili tofauti. Wakati wa asubuhi ni kutokea Kimara, kwamba kunakuwa na watu wengi, na hii inatokana na jinsi mji wa Dar es Salaam ulivyojengwa, kwamba ofisi na sehemu za biashara zaidi ziko Kariakoo na katikati ya jiji. Kwa hiyo kwa wakati wa asubuhi, hasa tunapozungumzia awamu ya kwanza ya Morogoro Road, ni upande wa Kimara ambapo nyakati za asubuhi saa 12 au na saa 11 kunakuwa na watu wengi sana, na sio jambo la kushangaza kuwa na watu wengi sana kwa sababu watu wengi wanatokea kule. Na huu uhaba wa mabasi hasa unatokana na upungufu wa idadi ya mabasi ukilinganisha na mahitaji ambayo yako sasa hivi, kwamba watu wengi wametokea kupendelea zaidi usafiri wa mabasi yaendayo haraka badala ya kuendesha gari zao binafsi. Na ilivyo kutoka mwanzoni tumekuwa na mabasi machache kwa sababu tulikuwa kwenye kipindi cha mpito, kipindi ambacho ni kipindi cha majaribio, na watu wengi wamezidi kuongezeka. Kwa kawaida tulitoka mwanzo tulitakiwa kuwa na mabasi 305. Baadhi ya mabasi yangekuwa yanatoa huduma kwenye mfumo, yani sehemu ambazo mfumo wa miundombinu umejengwa, halafu na sehemu nyingine barabara za pembeni ambazo tunaita barabara mlisho au njia mlisho. Kwa hiyo tumeanza na mabasi 140, baadaye yakawa 210. Lakini pia na matatizo yanatokea. Kuna wakati mafuriko pale Jangwani yalitokea, yalisababisha baadhi ya mabasi kuharibika. Lakini kwa sasa hivi tuna mabasi kama ambayo yanafanya kazi kila siku 180. Na wakati wa jioni ni sehemu za posta kule Kivukoni, watu wanakuwa wengi hivyo hivyo wanaelekea nyumbani. Kwa hiyo hiyo tunakiri, lakini sababu nyingine inakuwa ni kwamba kwa sababu ya kupanda kwa mafuta kila mara au kila siku, watu wengi au baadhi ya watu wameacha kutumia magari yao binafsi na kuja kwenye mabasi ya mwendokasi. Hivyo inazidi kuongeza idadi ya watu ambao wanahitaji usafiri wa mabasi ya Dart, na hivyo kusababisha baadhi ya nyakati kuna kuwepo na msongamano mkubwa. Lakini pia kwa sababu tuna yani bado hatujaunda kamili mfumo wa kuongozea magari unaitwa Intelligent Transportation System ambao unasaidia kuona ukiwa watu wakiwa kwenye control room, kuona ni sehemu ipi ambayo inahitaji magari zaidi. Wanaweza kuona physically kwamba kuna idadi kiasi gani kwenye vituo vya aina gani, na hivyo wanaweza kutuma basi moja kwa moja, tofauti na sasa ilivyo kwamba wanakadiria tu kwamba nadhani kwa sababu ya nyakati hizi tunaweza kupeleka mabasi kiasi fulani, na hiyo inaleta hitilafu. Tumesikia malalamiko mengi hasa kutoka kwenye mitandao ya kijamii na sehemu ambako tunafika sisi wenyewe, ukisimama wanasema mbona magari wameyapaki tu, wameyaegesha tu, au kuona magari mengine linapita liko tupu linaenda sehemu nyingine. Hizi kwa sababu sio kwa sababu madereva wanapenda kutesa watu. Madereva wa Dart wana ratiba maalum. Kila dereva ana ratiba maalum. Inapofika muda wake labda wa kupumzika, ila mwachie mwingine, lazima alipaki kwanza, alafu mwingine atakuja. Kuna magari mengine yatakuwa yametumwa. Sasa mtu anapoona yuko kwenye kituo anaona gari limeegeshwa au linaegeshwa, anafikiri kwamba wamedharau tu, lakini sio hivyo.
Yana ratiba, kwa sababu hata hivyo kibinadamu mtu hawezi dereva yule yule kuzunguka kutoka asubuhi mpaka jioni yule yule, lazima lionekane kwamba kweli limeegeshwa, lakini limeegeshwa sio kwa sababu amedharau kuendelea na huduma, isipokuwa kwamba kuna utaratibu maalum wa madereva au kufanya kazi. Lakini pia ukiona kwamba gari limepita kwenye kituo linakupita, kwamba kuna magari ambapo kwa sababu ya hali ambayo tunayo sasa hivi utaona kwamba kweli umepitwa, lakini limepangiwa sehemu ambapo kuna watu wengi, linapelekwa moja kwa moja lisipoteze muda, ili watu walioko kule wasije na kwenye wakazidi kurundikana tu, na pia kupata adha kama yani kupata adha kubwa zaidi. Kwa hiyo kila basi unaloliona limepangiwa, sio kwamba linaenda tu kwa sababu linataka kutesa watu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.